Wewe na salama, kuna pombe kali kushinda kijijini kwetu kule, au vijiji vya jirani Nkalapola, Lukulani na Ipanga mpaka wapi Nkwedu sijui wapi ni wala ni wala. Kuna pombe inaitwa Nipa, wamakuwa wachema ipacho. Wewe pombe kali dau kwa sema gongo. Sasa gongo za dau mara gongo za kwenye matapwata sijui magongo zotengenezea na manguo machafu wala kunoga. Utakuta mtu anakunywa gongo ya dau kwa anapendeza hatari, mkande nje hatari.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Nenda nyumbani dadeki, mtu anakanyaga pombe mdomo mwekundu kungwa pombe ya moto hii
Nikatalie, wewe unasemaje?
dadeki. Sasa kuna mmoja alikunywa pombe ya nani, wanaita pombe gani hizi wanaweka kwenye chupa hizi, afu chupa zinavimba hizi.
Unajitaka ujitaki?
Nini? Wachema cha daji
Mama we.
wanzuke. Sasa mzee mmoja alifungua kizibo cha wanzuke, afu amefungua na meno, ndo kizibo kubaki kwenda kuziba kwenye kolomelo hapo, kila kimuuliza kwani we kuna nini? Unaisha tu ishara ishara. Hizo ndo pombe hizo. Unakunywa pombe huku unapendeza, unanenepa kabisa kitambi hii wako.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Nenda nyumbani huko kanyage pombe za Nipa. Pombe kali hatari, ukinywa pombe macho kubaki ndi, mashavu kuzama ndani, wiki mbili tu kutapika damu. Wako tenda mang'wanyu, pombe zipo kijijini huko. Huko kuna pombe huko. Nanga pombe leo. Nenda kijijini huko kaone pombe baba, pombe zinatisha. Na ndio maana Ndamondo pale wanasema mwembe ukapela wakailange vikongo, yaani mwembe usiozaa hawarushi vikongo. Sasa unapopoa nini?
Wa sita, wa saba, halafu hapa.
Hey, shetani toka! Halafu sipende kucheza na roho yangu.